Mia asana, wo wo wo, asana yagayo asana, wo wo wo, asana mina kuzimia.
Sana. Unajua hata mabrother meni wapo kwangu, kwa sababu hata ukiangalia watu wanaonifollow wengi ni wanaume kuliko hata wanawake, lakini pia watu wanaofuatilia kazi zangu wengi ni wanaume kuliko wanawake, japokuwa wanawake wao wanakuwaga, sijui nisemeje, yani wao wanakuwa mashabiki wa damu sana. Yani wanaume wako wengi walionifollow, lakini wanaofuatilia muziki wangu damu damu kweli ni wanawake wengi. Lakini kwenye upande wa ukiangalia watu wangu wanaofuatilia vitu vyangu na kati ya wanaume na wanawake, naweza kusema wanaume ndio wengi kuliko wanawake.
Wakati we ukiwa na mimi unajishaua, mashauzi mengi kujishebedua, najiulizaga kwa nini unasasambua kwa marafiki aibu. Basi niambie wewe kama unataka jina, kwa ajili yako nafanya mwenzako nikose heshima.
Kwanza uwezo wa kuandika sio tu unatokana na kuwa na kipaji tu cha kuandika, lakini pia hata vitu kuna vitu vinakuinspire, kuna mazingira, lakini pia kuna adaptation. Unajua unapokuwa unaandika inategemea utakachokiandika ndio kilichopo kichwani kwako, na mara nyingi unachokiandika kinakuwaga kinabeba mazingira yako. Kama utaandika maneno ambayo yana kashfa, utaonekana huyu amezaliwa kwenye masuala ya kashfa kashfa, yani maisha yake, umeona. Kwa hiyo unachokiandika ni tafsiri ya uhalisia wako, umeona.
Kwa hiyo mimi nimeanza kuandika toka nikiwa mdogo, lakini sikuwahi kufikiria kwamba niko vizuri sana kwenye kuandika. Baada ya muda kujifunza sana, kuona mabrother wanafanya, kina Kasim Mganga, wakina Dito, wakina Amini. Kwa hiyo nikaona da, hao ndo, hizi ndo sehemu ya kujifunza. Pia nilipopata chance ya kukutana nao ikawa rahisi pia. Kwa hiyo nikawa naiba vitu vidogo vidogo ambavyo timing zile, yani vitu ambavyo wao wanavizingatia kwenye uandishi. Kwa hiyo mwisho wa siku hadi nikawa nimepata hilo jina la uandishi mzuri, lakini pia nikawa najiandikia mwenyewe nyimbo nzuri. Hivyo nahisi ni mazingira yangu ya kawaida niliyokuwa na. Mara nyingi watu wanaotokea kwenye hali fulani wanakuwa na uandishi wa aina fulani. Kwa hiyo kama umetokea ushuani utakuwa na uandishi wa kishuashua, ngeli nyingi unajua. Lakini kama umetokea maisha ya uswahilini utakuwa na maneno mengi lakini ya Kiswahili sana. Kwa hiyo mimi naamini mazingira yangu ndio yamenifanya kuwa na uandishi huu niliokuwa nao.
Au bado unapima maji ya shingo utaniua mama, umezidi kina. Nataka kiki sio, iyo mikogo sio, takuja kunifelisha mwenzako sama hani. Nataka kiki sio, iyo mikogo sio, takuja kunifelisha mwenzako.
Ukiniuliza mimi ngoma ambazo top 3 yangu ambayo niliandika maneno, yani au niliandika ngoma mwenyewe nikaikubali nikasema hii ngoma kali sana, siwezi kuiacha nyimbo kama Kivuruge.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge.
Kwa sababu kwanza Kivuruge ni wimbo ambao niliuandika kwenye mazingira ya ugumu kidogo, kwa sababu nimeuandika bila beat. Yaani ni wimbo ambao nilipata tu sample ya beat. Yaani ni mtu alinipigia chord, lakini nikairekodi kwenye kisimu changu kidogo, lakini baadaye nikaja nikaanza kuiandikia. Lakini pia maneno yake matamu, vitu kama Kivuruge, maneno yalotamba sana kwa muda huu, na huenda labda mimi nimefanya likatamba sana hilo neno.
Wangu moyo we unauchanganya, umekuwa kivuruge, unavuruga sana baba we.
Lakini pia siwezi kuacha wimbo mwingine wa na nazikubali ni Hauzimi ya Benson. Hauzimi ya Benson ni nyimbo kali sana, lakini mazingira ya kuandika wimbo wa Hauzimi ilikuwa ya masiara sana. Ndio maana hata ukisikia melodi zake ni vipi naweza kunogesha furahisha mapenzi niko.
Ni vipi naweza kunogesha furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo lendele? Maana imekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine.
Pia una ujumbe wa kimtaa, unamsihi mtu kwa nini mimi leo, kwa sababu gani umenikataa, kwa sababu hizi labda, au rika langu ndio linakuchanganya nini, vitu kama hivyo.
Mapenzi ya upepo, mana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.